Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, naweka namba moja, namba mbili.
Hapana. أن للوالدين تأثيرا بليغا على أبنائهم في عقائدهم وأديانهم، فضلا عن أخلاقهم وطباعهم. فقال: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه الوالدين أن يعتني بها ليتحقق له هذا المطلب النبيل والمقصد الجليل. Na kwa ajili ya umuhimu wa hizi amana na ukubwa wake, tunataja hapa nguzo muhimu zaidi na misingi ambayo kunatakikana juu ya kila mmoja katika wazazi kuishughulikia misingi hiyo ili yahakikike kwake haya matakwa matukufu na makusudio matukufu. Arrakizatul ula, ikhtiyaru zawjati salihati. Inna min awwali raqaiz fi tarbiyati ikhtiyar zawjati salihati, wa hadha yakunu qabla an turzaqa bil awlad. Fa'alayka an tajtahida fi ikhtiyari zawjatin ma'rufa bil istiqamati was-salati wat-taqwa, li'annaha satakunu 'awnan laka 'ala tarbiyatihim wa ta'dibihim wa tanshi'atihim at-tanshi'ata as-saliha. Wa hatta law lam tu'ni az-zawjatu as-salihatu fi tarbiyati al-abna' fa innaha lan taquma dararan 'alayhim fi dinihim wa akhlaqihim. Wa lihadha jaa al-hassu min nabiyyina al-karim sallallahu alayhi wa sallam ala ikhtiyari al-mar'ati dhati ad-din. Faqal: tunkahu al-mar'atu li arba'in: limaliha wa lihasabbiha wa lijamaliha wa lidiniha, fadhfar bidhati ad-din taribat yadaka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Msingi wa kwanza ni kumchagua mke mwema. Hakika ni katika misingi ya kwanza katika malezi kuchagua mke mwema, na hili ya kumchagua mke mwema linakuwa kabla ya kuruzukiwa watoto. Basi ni juu yako kujitahidi katika kumchagua mke mwenye kujulikana kwa msimamo na kutengemaa na kuthibiti juu ya dini, hali ya kuwa ni kiigizo kwa mitume, ishuke juu yao
Kumcha Mwenyezi Mungu na kumcha
Na kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika
kwa kwamba